Nice place, it's beautiful, clean. Look, it's like an example in Africa, Zanzibar. You know? Is it I can say Zanzibar is the one of the member of to make the world to be green. Unajua ndio maana nilipenda Zanzibar. Zanzibar kwanza ni safi. Ona kwanza ni mfano hata nchi za Afrika. Unaona hii maeneo yenyewe tukuwepo hapa kuna usafi. Yaani kwa Zanzibar no plastic, no uchafu in the city. The city is very clean. Zanzibar yenyewe ilionaga miaka 10, sio Zanzibar ya leo tena. Ona mfano mzuri huu. Yaani utaweza kuwa una chupa lako, una kopo lako, unakuja unaliweka hapa. Unakuja kuta nchi yote ni usafi, na ndio maana watu wa Zanzibar wana afya bora. Parce que hebu peke tu ni example, unaona empty plastic boats. Yaani ni bateau ya kujiste ya kutia déchets za plastiki, ya kuexpose ma plastiki. Yaani nilipenda batu ya Zanzibar, hata kunywe mai kule, akunywe wapi, akunywe soda kule, ni lazima kuko place maalum. There is a very important place to expose, to dispose the plastic. Yaani na kwanza tena serikali ya Tanzania imekataa sachet. Serikali ya Tanzania imekataa makauchu, imekataa sachet. Ukionekana una sachet unapigwa fine. Na situ kenye nilipenda sana discipline ya watu wa Zanzibar. Ni wasafi, wana protéger environnement. Ona hii example. So unaona hapa tuko beach, Mzingani Beach go. Ndio nani hapa tuko poro ya Zanzibar, yani ku beach. Kwenye kuko ma festivité yote ni pasafi. Eh bana, niko nakuja compare hapa, hakuna, ni kama vile image ya Dubai, ni kama vile image ya Vancouver, ni kama vile image ya Amsterdam. Kwa usafi ndio compare bana, ni kama vile image ya Singapore. Parce que pote pako na unajua vitu wa Zanzibar wana vitu vile vya maarufu ya kuvutia. Pote pako clean, very soft. Yaani utaweza kuikaa hapo bana, hutakohoa wala hutaumwa homa. Nilipenda sana image ya Zanzibar. Ona hata wewe, ona hata ona poro ya Zanzibar. Ile ndio poro ya Kabani. Ni beach, utaweza kuja kuogelea, kuroa, utaweza kuja na ndoano yako unaroa samaki, ina samaki sana. Na hakuna kitu kingine nilipendea Zanzibar kama vile kutalii samaki sana, unajua nyama ya mbuzi, na utakuta watu wote wako na maafya hapo. Tena jeunesse ya Zanzibar inajituma, inatumika kazi. Jeunesse Zanzibar wako wa mingi kushinda wa étranger, alafu ni rare sana Zanzibar kuona watu wanene parce que wako nakula organic, wako nakula vitu ambavyo wanalima na mikono yao, sio vitu mpaka vikue importé vitoke mabulaya, vitoke zingine nchi au peke tu, kwa sababu ni kama vile like Zanzibar sio rare chakula kitoke nje, ni kama vile kunivua Etats-Unis mu California. Kama unajua unakuwa naishi Etats-Unis, California kwa ajili inaingia matunda kutoka ingine state, na ndio example nilichukua ya Zanzibar, chakula hiki nakula wa Zanzibari hakiwezi kutoka ingine province ya Tanzania, ni chakula chao hicho hicho. Yani kenye utaweza kupenda Zanzibar, cha kwanza ni chakula, ni watu ni wazuri, population iko tellement accueillante, alafu tena mazingira yako mazuri, vitu vyote viko mweshe na bana viungo maépices yani ya mingi. Kama hivyo bibi yako anajuaga kupika, siku nakuya kuvisiter Zanzibar, unakuya cadeau yenye utapelekea bibi yako ni ya viungo. En tout cas, j'aime Zanzibar, I love Zanzibar, welcome to Zanzibar.